Jenerali bila kujibu chochote, kwa hasira akafungua mlango akatoka kwenye ile selo, kisha akaufunga mlango wa ile selo na funguo, halafu akatoka kuondoka. Alipotoka pale nje ya zile selo ili arudishe funguo, akakuta askari wawili wamesimama pembeni ya yule askari aliyempa ufunguo. Wote wakakakamaa kupiga saluti. Halafu mmoja akasema, mkuu, huyu mzee kuna ndugu yake amekuja kumuulizia, yupo getini. Jenerali akasema, ndugu yake mleteni ofisini kwangu, na hii funguo ya hii selo ninayo mimi, asiingie mtu yoyote kuonana na huyu bwana bila mimi kutoa ruhusa, na ndiyo maana naondoka na hizi funguo. Jenerali akaondoka na kurudi ofisini kwake. Baada ya muda, mlango wa ofisi ya mkuu wa majeshi ukagongwa. Jenerali akaruhusu pita. Akaingia askari akamwambia, mkuu, yule ndugu yake yupo hapo nje, nasikiliza maelekezo. Jenerali akamwambia, mwambie aingie. Yule askari akatoka. Baada ya sekunde kadhaa, Lulu akaingia ndani ya ofisi ya mkuu wa majeshi. Alipoingia akamsalimia. Jenerali akamuitikia, kisha akamuuliza, huyu Poto ni nani yako? Lulu akasema, ni mjomba wangu. Jenerali akamuuliza, jana alikuwaga kama anakuja hapa? Lulu akasema, sio jana tu, tangu ametoka gerezani kila siku alikuwa anasema ana shida na mkuu wa majeshi na atafanya anavyoweza ili aonane naye. Kila siku ya Mungu lazima aseme hivyo. Haijawahi kupita siku bila kusema hivyo, haijawahi. Nilimuuliza ana shida gani na mkuu wa majeshi, akaniambia hata angefufuka mama yake mzazi hatoweza kumweleza yoyote zaidi ya mkuu wa majeshi mwenyewe, sababu mkuu wa majeshi ndiye atakayetatua shida yake. Jenerali akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akamuuliza Lulu, tangu atoke gerezani ana muda gani? Lulu akasema ana siku 7, yani wiki moja. Jenerali akamuuliza alishtakiwa kwa kosa gani? Lulu akasema huyu mjomba wangu alishtakiwa bila kosa, nasikiaga tu kuwa kuna kiongozi aliamuru awekwe gerezani. Mkuu wa majeshi akamwambia, mjomba wako atakuwa na matatizo ya akili, na kama ikitokea akakueleza lolote lile usimuamini. Anaishi na nani huyu? Lulu akasema anaishi mwenyewe, lakini haishi mbali na nyumbani kwetu, ni mitaa miwili kutoka nyumbani. Mkuu wa majeshi akamwambia, mnatakiwa muwe naye makini sana, ana matatizo ya akili. Wewe rudi nyumbani, jioni ataachiwa, atarudi nyumbani, msiwe na hofu. Lakini inasisitiza ana matatizo ya akili, chochote atakachokuelezeni msimuamini. Lulu akasema sawa, lakini ukitoa hilo jambo lake la kutaka kuonana na mkuu wa majeshi ambalo anaapa hawezi kumweleza yoyote zaidi ya mkuu wa majeshi mwenyewe, hana shida nyingine, ni mtulivu, mpole sana, hapendi watu, huwa anapenda kuwa mwenyewe muda wote. Mkuu wa majeshi akamwambia Lulu, okay, sawa, jioni nitaamuru aachiwe. Lulu akasema asante sana, nitashukuru. Basi Lulu akawa amemaliza kutekeleza majukumu yake kama alivyoelekezwa na Otawa kupitia ile karatasi. Akashukuru kwa mara nyingine, akaaga na kuondoka. Jioni Otawa akaachiwa. Alipoachiwa moja kwa moja akaenda nyumbani kwa kina Lulu. Alipofika akamkuta Lulu yupo nje anachezea simu. Otawa akamuuliza Lulu, umefanya kama nilivyokuelekeza? Lulu akamwambia ndiyo, nimekuja na nimezungumza na mkuu wa majeshi, aliniambia jioni atatoa maagizo uachiwe. Otawa akasema du, mbona sielewi, au mkakati umefeli? Lulu akamuuliza kwa nini? Otawa akamwambia alikuja mkuu wa majeshi katika chumba nilichokuwa nimefungiwa, nikazungumza naye, nikamtongoza, lakini hakujibu chochote, akaondoka na sijamuona tena mpaka nimeachiwa huru. Wote wakakaa kimya. Otawa akamuuliza Lulu, ulipofanya nilichokueleza alikwambiaje? Lulu akasema ameniambia wewe una matatizo ya akili, tusiamini chochote utakachotueleza. Otawa akasema da, nimesha feli. Lulu akauliza kwa nini? Otawa akasema Ameamua kuwaaminisha kuwa chochote nitakachowaambia mnione nina matatizo ya akili. Hapo ameilinda siri, yaani kama nitasema kama yeye ni shoga, muone nina matatizo ya akili. Da, ameshanishinda kimbinu. Lulu akamuuliza, kwani ulimtongozaje? Otawa akamwambia kuna dereva wake ambaye alikuwa bwana wake amemfunga jela bila kosa, kisa tu mambo ya wivu. Anaitwa Bade Kuzo. Nilipomtongoza nilimwambia huyo ndiyo alinieleza kuhusu yeye, alikuwa mfungwa mwenzangu. Kwa hiyo nikamwambia na mimi nimempenda, ningependa kuwa kama Kuzo kwake, yani niwe mtu wake. Lakini hakunijibu kitu, akaondoka akiwa amekasirika. Da, hii tumefeli, na akigundua chochote ni hatari, ataniua. Lulu akamwambia atakuua au atatuua? Otawa akamwambia kwa maelezo yako sio rahisi kukuhisi kama unajua chochote, shida ipo kwangu, lakini acha tuone, acha nikalale nikapumzike, nimechoka sana, mwili unauma, ona walivyonichuna na kunivimbisha. Lulu akamwambia pole, lakini naogopa, umenitisha. Otawa akamwambia wewe huwezi kudhurika, maelezo yako yanajieleza, hakuna unachojua. Kama kuuliwa mimi ndiyo nitakayeuliwa, mimi ndiyo natakiwa niwe na hofu, wewe niachie mimi, hakuna kitakachokukuta Lulu, kuwa na amani. Lulu akaguna, kisha akasema okay, sawa basi. Otawa akaondoka akaenda sehemu akala, kisha akarudi chumbani kwake akameza dawa za maumivu, halafu akalala. Alikuwa amechoka sana, akalala usingizi mzito. Usiku ukaingia, Otawa akiwa bado amelala, ikafika mpaka saa 8:30 usiku. Kwa mbali, Otawa akiwa usingizini akasikia mlango unagongwa. Kusikiliza vizuri, kweli mlango wake wa chumba unagongwa. Otawa akajiuliza nani huyu saa hizi? Akainuka akauliza nani? Kimya. Mlango ukagongwa tena bila kujibiwa chochote. Otawa akapiga hatua huku akiwa na hofu, akauliza tena nani? Kimya, hakuna jibu lolote. Mlango ukagongwa kwa mara nyingine. Otawa moyoni akajiambia, kama mwisho wangu utakuwa umefika, acha ufike, lakini sitoacha kulipigania hili ninalolipigania. Otawa akashusha pumzi, akapiga hatua huko akiwa na hofu, akausogelea mlango kwa karibu zaidi, akaufungua mlango kuangalia, akaona mtu akiwa amevaa kanzu nyeupe na kapelo. Yule mtu akaivua ile kapelo aliyovaa. Kuivua, Otawa akashtuka kumuona mkuu wa majeshi General Saga Sagazo ndiyo mtu aliyesimama mbele yake.
MwambaFix.